Mtazamaji wa Global TV, taarifa kutoka Ikulu inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 16 Juni 2021 amefanya uteuzi wa wenyeviti wanne wa bodi za wakurugenzi kama ifuatavyo. Moja, amemteua Bwana Juma Ali Mohamed Muhimbi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Muhimbi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Transparent Financial and Tax Consulting Services Limited ya Dar es Salaam. Bwana Muhimbi anachukua nafasi ya Mama Anne Semamba Makinda ambaye muda wake umemalizika. Mbili, amemteua Dr. Edmund Mndolwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Posta Tanzania TPB. Dr. Mndolwa anaendelea na wadhifa huo baada ya kumaliza kipindi chake cha kwanza. Tatu, amemteua Profesa John Wajanga Aaron Kondoro kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC. Profesa Kondoro anaendelea na wadhifa huo baada ya kumaliza kipindi chake cha kwanza. Na nne, aidha Mheshimiwa Rais Samia amemteua Profesa Valerian Cosmas Kanyengele Silayo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini. Profesa Silayo ni profesa wa Chuo Kikuu cha Kilimo Morogoro SUA. Uteuzi wa viongozi hawa umeanza leo tarehe 16 Juni 2021.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.